Yurwa, inapokelewa, wanasimulia wanaochuoni kwamba kulikuwa na bwana mmoja ghaniyan, alikuwa ni mtu tajiri mwenye nafasi yake, mwenye uwezo, ana kila kitu ambacho kwamba chahesabika kwamba mtu akiwa nacho ni mtu mwenye uwezo. Huyu bwana alionekana akiitoa mali yake kwa wingi, akitasaddaq, yatasaddaq, yatasaddaq. Tena wanasema wanaochuoni wanaosimulia mikasa hii, sio kwamba anatasaddaq kwa kidogo kile anachoombwa, anatasaddaq kwa wingi, anatoa tu, mkono wake uko hivi umefunguka kwa kusaidia watu. Akaulizwa na watu, mbona hivi wewe unafanya mambo namna hii? Mbona unafanya namna hivi? Mbona uhifadhi mali yako wewe kwa ajili ya watoto wako? Leo sisi mtu unaenda mbio, unafika wakati mtu unakopa paka benki kwa ajili ya kujenga nyumba, eti uwahifadhi watoto wako waishi pazuri baada ya kuondoka wewe. Wakana abuhuma saliha. Angalia huyu alivyowajibu, kwa nini wewe uhifadhi mali yako kwa ajili ya watoto wako wakaneemeka wakafaidika ukiondoka? Asema iddakhartu mali linafsi inda rabbi, mali yangu mimi nimeichukua nikaihifadhi. Iddakhartu mali linafsi inda rabbi, nimeichukua mali yangu nikaihifadhi kwa ajili yangu mwenyewe, lakini nimeihifadhi kwa nini? Nimeihifadhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadakhartu rabbi, na nimemwachilia na kumuhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya watoto wangu. Yani mimi Mwenyezi Mungu nimemkabidhi mali yangu anihifadhie kwa ajili ya siku ya Kiyama, na hii mali nimepewa na nitakwenda kuulizwa nayo, nikaitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nimeitoa ikanifai siku ya Kiyama. Na watoto wangu mimi nimewaachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndio hafidhun, yeye ndio atakayewahifadhi.